Tukisoma katika kitabu cha Luka tunakutana na habari moja inamhusu Yesu, Mariamu na Martha. Katika kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa kuanzia mstari wa 38, Biblia inasema ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Biblia inatuambia hapa Yesu alikuwa katika huduma yake hapa duniani. Katika kutembea tembea akaingia nyumbani kwa mwanamke mmoja anaitwa Martha. Biblia inasema mstari wa 39, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno yake. Kwa tunaona hapa kwamba Martha alikuwa na ndugu yake, ndugu yake alikuwa anaitwa Mariamu. Sasa Yesu alipoingia nyumbani kwa Martha, Mariamu alikuwa ameketi miguuni kwa Yesu akisikiliza maneno ya Yesu. Mstari wa 40 inasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Kwa ufupi, kisa hiki kilikuwa hivi: Yesu alienda nyumbani kwa Martha. Martha alikuwa ni ndugu yake Mariamu. Sasa wakati Yesu anakaa anafundisha watu wengine, Mariamu akawa amekaa miguuni kwa Yesu anamsikiliza Yesu anachokisema. Lakini Martha alikuwa anapilika pilika, alikuwa anataka kufanya kazi amhudumie Yesu. Alikuwa anaenda jikoni kupika, anarudi anafanya hiki, anafanya hiki. Sasa kile kitu kikamkera kwa sababu mwenzake Martha amekaa, akamfuata Yesu akamwambia, Bwana, huoni huyu mwenzangu kama ananitegea vile? Yesu akamwangalia Martha akasema, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika na vitu vingi. Hii imekuwa ni kawaida kwa Wakristo wengi na kwa waamini wengi. Tunafanya vitu vingi ambavyo tunahisi kama tunamtumikia Mungu, lakini kumbe ni vitu ambavyo yeye hahitaji. Yeye anataka tukae tumsikilize maneno yake. Anahitaji zaidi tukae tumsikilize anachokisema. Anahitaji zaidi tukae tusikilize anachokitaka. Ukisoma katika kitabu kingine Biblia inasema ila katika kile kipindi ambacho Yesu alikuwa anaenda kumfufua Lazaro, Biblia inasema maana Yesu alimpenda Martha. Kumbe naona hapa Yesu anamwambia hivi Martha kwamba unajisumbua, sio kwamba alikuwa ampendi, lakini alikuwa anamwambia ungetulia kwanza, ungenisikiliza ninachotaka kusema, ungesikiliza maneno yangu, ungejifunza kwangu, ungefanya vitu ambavyo ninasema, hivyo vingine vingekuja kama ziada. Ndio maana Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi tunaanza na hayo mengine wakati tumemsahau Yesu, tumesahau msingi wa wokovu, tumesahau chanzo cha uhai wetu kwamba ni Yesu Kristo, na yeye ndiyo, kupitia yeye tunapata vitu vingine vyote.